Rais wa Marekani Joe Biden amesema Netanyahu hajachukua hatua za kutosha ili mateka waachiwe. Msemaji wa kundi la Hamas ametamka kuwa mateka waliobakia watarejeshwa nyumbani ndani ya majeneza ikiwa Israel itaendelea na mashambulio kwenye ukanda wa Gaza. Mjini Washington, Rais Biden amekutana na wajumbe wa nchi yake wanaofanya mazungumzo na wajumbe wa Qatar na Misri kwa lengo la kuleta mapatano yatakayowezesha kuachiwa kwa mateka wa Israel waliobakia na kuachiwa kwa Wapalestina waliofungwa kwenye magereza ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel ameitaka Hamas ifikie mwafaka, lakini wakosoaji wamemlaumu Netanyahu kwa kurefusha vita. Ulaanbaatar. Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya ziara nchini Mongolia leo Jumanne, kukiwa hakuna dalili kwamba nchi hiyo mwenyeji itatekeleza wito wa kumkamata rais wa Urusi kwa madai ya uhalifu wa kivita kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Safari ya Putin ni ya kwanza kwa nchi mwanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai tangu ilipotolewa hati hiyo ya kumkamata takriban miezi 18 iliyopita. Kabla ya ziara yake, Ukraine iliitaka Mongolia imkamate Putin na kumkabidhi kwenye mahakama ya mjini The Hague. Msemaji wa Rais Putin alisema wiki iliyopita kwamba Urusi haina wasiwasi. Hati hiyo inaiweka serikali ya Mongolia katika wakati mgumu. Nchi wanachama wa ICC na zinazofungamana na mkataba wa Roma zinatakiwa zitekeleze sheria ya kuwaweka kizuizini washukiwa ikiwa hati ya kuwakamata imetolewa. Lakini Mongolia, nchi isiyo na bandari inayopakana na Urusi, inamtegemea sana jirani yake huyo kwa mafuta na umeme wake. Umoja wa Ulaya umeonyesha wasiwasi kwamba Mongolia inaweza isitekeleze amri hiyo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Wajumbe wa serikali ya Ujerumani na wa chama kikuu cha upinzani pamoja na wajumbe wa mabunge wanakutana mjini Berlin kujadili suala la uhamiaji na baada ya mkasa katika mji wa Solingen ambapo watu walichomwa visu kwenye tamasha lililofanyika kwenye mji huo.